Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Naamini mkono wa Mungu leo unataka kufundisha jambo kwamba leo lazima ujue kwamba taa ya watu wabaya, taa ya maadui, taa ya watu wanaokunenea mabaya itazimika leo. Lakini pia lazima ujue kwamba mtu mbaya siku zote hapati thawabu. Lakini pia yafaa usimhusudu mtu mbaya, wala usikasirike juu yake kwa sababu anakutendea mabaya. Watu wote wanaokutendea mabaya wanafungua milango ya utajiri na mafanikio kwako. Ukisoma Mithali 24 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21, nasoma kwa jina la Yesu, anasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wabaya, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuaye uharibifu wa miaka yao? Nataka nikwambie hivi kwamba mtu yeyote ambaye amekuwa ni chanzo na kizuizi cha mafanikio yako, huyo huyo ataanguka sio muda mrefu. Yeyote atakayepambana ili kukurudisha nyuma, yeye mwenyewe atarudi nyuma, wewe utazidi kusonga mbele. Yeyote yule ambaye anafanya mipango ya siri, mipango ile itazimika na taa za maisha yao zitazimika. Wewe nuru ya maisha yako itazidi kuangaza kila mahali, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye masomo, utang'ara kila mahali. Unachotakiwa wewe usishirikiane na watu wabaya, watu vigeugeu, watu wanaofanya uharibifu kwenye maisha. Nataka nikwambie hivi kwamba ukiwa na baraka za Mungu, yani wewe tembea kifua mbele, kwa sababu maadui hata wajipange 100, 200, 1000 watapigwa na jiwe moja. Ni kama vile Farao alikuja na waganga zaidi ya 1000, lakini fimbo moja tu ya Musa iliweza kupiga fimbo za wachawi zaidi ya 1000. Kwa hiyo wewe, chochote kile, hata kibaya kinachopangwa, hata waje 100 kwenye maisha yako, ushangae mtaa mzima umegeuka ni maadui watupu. Kijiji chako watu wabaya wamegeuka, wanakuandama, wanakuwazia mabaya, wanakutengenezea visingizio, wanakunenea mabaya. Wale ni makapi tu mbele ya Mungu, hawana jambo, hawana uwezo na hawana lolote. Nataka nikupe uhakika kwamba taa ya hao wote itazima. Ikishazima unategemea nini? Mauti itawachukua. Ikishazima nini kitatokea? Msiba utawachukua wa ghafla, kwa sababu uharibifu wao huwezi ukajua wametenda kwa kipindi gani. Na mwisho wa mnafiki inakuwa ni aibu. Lakini pia siku za mwizi ni 40. Kwa hiyo usiishi kwa mashaka, usiishi kwa wasiwasi, usiishi kwa kuwa na maswali mengi, kwa sababu Yesu Kristu anakujua na yeye ni yule yule jana, leo, hata milele, habadiliki hata siku moja. Kwa hiyo yeye aliyokuwazia toka tumboni kwamba na ulikuwa tumboni na alikujua toka tumboni na alikuwazia mema na alikunenea mema na ninakutakia mema. Kwa hiyo kwa sababu anakutakia mema, leo hawezi akabadilika akakutakia mabaya. Leo hawezi akabadilika akakuwazia mabaya. Leo hawezi akabadilika akakunenea mabaya. Mungu wa mbinguni yeye siku zote anakunenea mazuri, ila kwa sababu ya matokeo ya ulimi wako ndio maana mabaya yamekuwa yakikutokea. Lakini leo ukibadili ulimi wako na kujitamkia mazuri, mazuri ndio yatakuandama, na yale mazuri ya Mungu aliyokuahidi yataanza kutimia kwenye maisha yako. Chochote unachokihitaji kwenye maisha, usianze kuogopa mtu adui. Wale ni makapi tu. Wasiwasi, woga ni takataka tu. Mabaya, dhambi ni upumbavu tu, viondoe kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi, wewe una kila unachokihitaji. Siri pekee ni kunena, siri pekee ni kujitamkia, siri pekee ni kutamka kile unachokihitaji kwenye maisha, kitakuandama kila mahali. Naitwa Kocha Johannes John. Mimi nataka utajirike tu, ufanikiwe, uwe na afya njema, usishambuliwe na mambo mabaya.
Na uweze kuikwepa dhambi isikudhuru wala kukuathiri. Na Mungu wa mbinguni azidi kufunika, kukulinda, kukubariki, kukutakasa na kukufanya mtu mkuu hapa duniani, ili nyota yako izidi kung'aa, isizimike milele na milele. Amen. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana, nawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.